Mwalimu wa wachambuzi duniani Bwana Mwandagasia.
Naam, Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno wa Mungu.
Ah ah.
Wagara, ndugu yangu Wagara.
Wagara, lakini ni neno la Mungu, sio neno wa Mungu, hapana. Hapo hapo hapo.
Mwalimu wa neno la Mungu.
Hapo hapo sasa umeenda vizuri. Sasa vita ni kupigana, sio kupigwa au kupiga tu. Na wanasema asiyekubali kushindwa si mshindani. Kwa hiyo kwenye vita pande mbili lazima kuwe na mmoja ambaye yani ndo kawaida ya vita.
Ndio. Ndio.
Lakini tumeona hapa ni jana na juzi, ni kuanzia juzi ile Marekani amesema anapeleka yale mabomu ya nini yale ya vishada yale nchini Ukraine kwa ajili ya kupambana na hawa watu, na hivyo na ni mabomu ambayo hata hapa ulikuwa unachambua kuwa ni mabomu yamepigwa marufuku, lakini Marekani anapoona amezidiwa basi anaamua tu afanye hivyo.
Ndio.
Lakini akuishia hapo, huyu bwana Marekani na wenzake hawa wa Ulaya wameamua kuwa watapeleka hizi ndege za kivita hizi F-16 ambazo zimekuwa siku zote Zelensky akizinini, yani ameweka pressure kubwa sana kwa Umoja wa Ulaya, lakini pamoja na Marekani kuwa anahitaji ndege ili kushinda vita, na Marekani waliapa kuwa iwavyo vyovyote, piga ua, garagaza, zika, fukua, lakini lazima Zelensky ashinde vita. Lakini pointi yangu iko hapa, Bwana Vladimir Putin huyu mzee wetu, yeye amesema kama vile ambavyo waliyeyusha vifaru vya NATO, kama vile ambavyo waliyeyusha vifaru kutoka Ujerumani, kama vile walivyoyeyusha hii Storm Shadow ya Uingereza, ndivyo watakavyoziyeyusha pia na hizo ndege zikitumwa akipewa Ukraine. Kwa kauli hii ya mzee Vladimir Putin, wewe kama mwalimu wa wachambuzi unaichukuliaje hii kauli?
Mwakilembe, umesema mimi kama nani?
Kama mwalimu wa wachambuzi, kwa sababu nasikia unajiita hivyo sasa hivi.
Mimi sijajiita mwalimu wa wachambuzi.
Mhm.
Kuna bwana mmoja ndo alipendekeza kwamba Mwandagacha, kwa vile ninavyokuona mimi basi wewe ni mwalimu wa wachambuzi.
Ah.
Mimi sijajiita hivyo ndugu yangu. Mimi Mwakilembe nadhani hiyo walimu wa wachambuzi hiyo ungeiacha kwanza. Sasa
Ehe.
unasemaje sasa kwamba Vladimir Putin amesema kwamba zile ndege ambazo Umoja wa Ulaya wamesema watazituma nchini Ukraine kwenda kumsaidia Volodymyr Zelensky, Myahudi huyu wa michongo michongo, kwamba Vladimir Putin ametamba, amesema kwamba ndege hizo zitakapotuingia nchini Ukraine basi atazisogora sogora.
Eh. Eh. Kama alivyofanya kwenye hivyo vifaru vya kwao hivyo.
Ndivyo alivyosema.
Ndo kauli ya mtata Vladimir Putin.
Na kweli Vladimir Putin ni mtata.
Mhm.
Lakini Mwakilembe, hizo ndege sio ndege ambazo ni za kichovu sana, na lazima pia wadau wetu wafahamu kwamba ndege hizo ambao tunazizungumzia hapa sio ndege za kitovu, sio ndege za kitoto toto kama vile unavyofikiria.
Mm. Mhm. Mm.
Tunafahamu ndio Urusi taifa kubwa, ina ulinzi mkubwa, wako vizuri, wana ndege bora zaidi, lakini pia Marekani hizo ndege ni moja ya ndege zake pia za kivita.
Mhm.
Nadhani ni kizazi cha nne, kama sio cha tano kile. Nafahamu Urusi yeye ana ndege za aina hiyo kubwa zaidi za kizazi cha sita na cha tano anazo Urusi, lakini F_16 sio ndege za kuchukulia poa.
Yeah. Uh-huh.
Ni ndege ambazo zinakata mawimbi vibaya mno.
Mm.
Ni ndege ambazo zinaweza zikakimbia kilomita nyingi sana kwa muda mfupi sana.
Mm.
Ni ndege ambazo zina uwezo pia kubeba makombora ya aina yote yale.
Mhm.
Ni ndege ambazo pia zina uwezo wa kupiga picha, yaani zina uwezo mkubwa vile vile. Kwa sio ndege za kujipuuza sana.
Mm.
Na tunafahamu kwamba ni ndege nyingi sana Ukraine zimelipuliwa, ndege nyingi sana zimesambaratishwa.
Mm.
Na lakini kwa sababu Urusi ana mfumo wa ulinzi ambao ni mfumo wa ulinzi bora zaidi duniani kwa sasa, ana S_300, huo ni mfumo uliopita.
Mm. Mhm. Mm.
Ana S_400 ni mfumo wa ulinzi uliopita. Ana S_500 ni mfumo wa ulinzi pia ambao ndio bora zaidi sana kwa sasa, ambao Vladimir Putin na Urusi wanao, wale wafua vyuma, Urusi na wafua vyuma.
Mhm. Mhm. Mm.
Na Mwakilembe anaweza Urusi akafanya lolote. Na pia vile vile kumbuka kauli ya Vladimir Putin ambayo ameitamka tu kwamba hizo ndege za F-16 wazilete tu kwa sababu tutaziyeyusha kama ambavyo tumefanya kwenye vifaru, kama ambavyo tumefanya kwenye mifumo ya ulinzi kama HIMARS na Storm Shadow MMI 77 wazilete.
Mm. Mm. Mm.
Lakini Mwakilembe ni kwamba kitu kimoja kwamba pia ndege hizo zinaweza zikawa na madhara.
Okay.
Zinaweza zikawa na madhara pia kwa upande wa Urusi, sababu pia kumbuka Urusi pia amekuwa na yeye akichezea za mbavu, amekuwa naye akichezea za mbavu.
Mm.
Tunafahamu vita hivi aliyeathirika pakubwa ni Ukraine, tunafahamu, lakini pia haimaanishi kwamba Urusi hajaathirika hata kidogo, hapana, na ameathirika vile vile.
Mhm.
Tunafahamu kwamba Ukraine ndio amepoteza sana maeneo, kapoteza mifumo ya ulinzi, kapoteza raia, kapoteza wanajeshi wengi zaidi. Haimaanishi kwamba Vladimir Putin yeye hajapoteza wanajeshi, hapana, yeye kapoteza wengi zaidi vile vile.
Mm. Mhm.
Lakini Zelensky yeye ndo ameelemewa zaidi.
Mm.
Yaani mbali na kwamba amekuwa akipewa msaada mkubwa kutoka Umoja wa Magharibi, Umoja wa Manyangunyangu, kutoka Umoja wa Mataifa ya Marekani huko, Umoja wa Manyangunyangu, lakini bado Zelensky imekuwa ni ngumu kwake sasa kutoboa mbele ya ukuta ulinzi ambao Vladimir Putin ameuweka, ama kile ambacho anakiita ni buffer zone.
Mm.
Na lengo kubwa ambalo Umoja wa Magharibi ama Umoja wa Manyangunyangu ambao unao sasa hivi ni kuhakikisha kwamba wanavunja ule ulinzi ambao Vladimir Putin ameweka pale.
Mm.
Sasa kama ulinzi kuvunja ni ngumu, kama ulinzi kuvunja haiwezekani, basi inabidi Zelensky atumie ndege.
Mhm. Eh. Okay.
Kwa sababu jeshi la ardhini limeshindwa.
Eh.
Kama jeshi la ardhini la Ukraine limeshindwa, mbali na mifumo yote ya ulinzi, inabidi Zelensky atumie ndege hizo.
Ah, ah.
Ama ni F-16, ndege za kivita.
Ah.
Ni moja ya ndege ambazo za kivita ambazo Marekani nazo, na ni moja ya ndege bora pia nchini Marekani.
Mhm. Mm.
Inabidi atumie hizo ndege, umeona, ili kuvunja ule ulinzi, ile ukuta, ile kuvuka ile buffer zone ambayo ameweka Vladimir Putin yenye urefu wa kilomita 1500.
Mhm. Yeah.
Lazima Zelensky atumie hizo ndege. Sawa, tunafahamu kwamba anga la Urusi, anga la Ukraine liko chini ya Urusi.
Uh-huh. Yeah.
Wanafanya monitoring, wanafahamu kinachoendelea pale, wanafuatilia. Kwa ndege yoyote itakayoingia pale wanaiona, mfumo wote wanauona, wana firefinder pia. Firefinder hizi ambazo Ukraine anazo, Urusi pia anazo firefinder.
Mhm.
Wana mifumo ambayo inaweza ikahisi na ikajua mawimbi ya mashambulizi ya mawimbi ya ndege yote ilikuja, wana mifumo wanao.
Mm.
Lakini Mwakilembe, ni hatari pia kwamba lazima hizo ndege itaingiza hasara kubwa pia kwa upande wa Urusi, hususan upande wa Donbass kwa ujumla.
Mm.
Ndivyo mimi ambavyo ndivyo ninavyoona, kwa sababu ukiangalia ni wazi kwamba adui pia anajaribu, anapoteza, anapigwa, anatekwa, anarudi nyuma, anaenda. Kauli ambayo alizungumza siku moja Winston Churchill miaka ya nyuma ya kwamba adui ambaye anapigwa, analala chini, anaamka tena, anapigwa, analala chini, anaamka tena, anaendelea kupambana, ni moja ya adui ambao ni hatari kabisa duniani, hatari kabisa duniani.
Mm. Mhm. Mhm.
Mtu ambaye anaweza ukamletea shida akaanguka akasimama tena akajipanga, ukamletea shida akaanguka akajipanga tena, ni moja ya adui ambao ni hatari sana duniani. Na nadhani Vladimir Putin ameshafahamu kwamba Volodymyr Zelensky ama Ukraine ni moja ya nchi ambayo ni hatari zaidi kwa sasa kupigana naye.
Mm. Mhm.
Na sio hivyo tu, kumbuka pia Zelensky ameahidiwa kwamba ana mpango wa kupeleka mabomu ya cluster bombs ambayo ni mabomu ambayo ni hatari, yalipigwa marufuku na mataifa zaidi ya 123 mwaka 2008 mwezi wa tano.
Mm. Yeah. Mm. Mhm. Mm.
Mataifa zaidi ya 123 walipiga kura ya kupiga marufuku utengenezaji ama uundaji wa mabomu aina ya clusters, mabomu ambayo yanaua watu wengi zaidi. Mara nyingi huwa yanatumwa, yaani mara nyingi yakiachiwa yanadondoka hapa yanasambaratika.
Mm.
Yaani ni risasi ambazo zinaachiwa, zinakuwa zimefungwa katika package kubwa, alafu zinaachiwa, alafu zinasambaratika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo zinaweza kuua watu wengi kwa muda mfupi. Mwakilembe ni moja ya mabomu ambayo ni hatari zaidi, ama risasi ambayo ni hatari zaidi, ambayo ni cluster bombs.
Yeah.
Pia Marekani anapeleka, lakini katika moja ya mataifa ambayo yalipiga marufuku utengenezaji wa risasi hizo ama cluster bombs, Marekani hakuwepo.
Mm.
Kwa hiyo Marekani yeye anazo ya mwaka 1975, ana clusters mwaka 1987, anazo nyingi sana Marekani. Hata Afrika pia Misri anazo, anatengeneza pia anazo.
Mm.
Kwa hiyo pia Umoja wa Mataifa Marekani anapeleka.
Marekani alipoulizwa kwa nini anapeleka cluster bombs, kwa nini ameamua kupeleka cluster bombs ambayo ni mabomu hatari kutumika kwa sasa, eneo watu wengi, yanachukua eneo kubwa zaidi, eneo kubwa zaidi, huenda yasababisha mauaji mpaka ya raia wasiokuwa na hatia. Sema cluster bombs tunazipeleka nchini Ukraine sio kwa ajili ya Ukraine kushambulia Urusi, ni kwa ajili ya Ukraine kujilinda yeye kama yeye. Ndivyo ambavyo amejitetea, na hiyo imeshapita Mwakilembe, na no sooner no later utashuhudia cluster bombs zinaingia nchini Ukraine. Mwakilembe, Zelensky yupo ameenda Bulgaria na ameenda nchini Uturuki, atafuta uungwaji mkono ili mradi tu basi aingie NATO. Kama amepewa kila aina ya msaada, kama amepewa kila aina ya silaha, kama amepewa pesa za kutosha, amepewa kila kitu Zelensky, na bado imeshindikana, basi hakuna namna nyingine, inabidi NATO wenyewe waingie. Na mimi naangalia kwa mbali zaidi kwamba je, NATO wataenda kutwist vifungu vyao? Kwa maana ndio tunamwalika Volodymyr Zelensky kuingia katika umoja wa NATO, lakini tunatwist vifungu vyetu kwamba kiasi kwamba hatutalazimika kutumia article number 5 if necessary, if not necessary. Kama nadhani huenda wanaweza wakamwalika akaingia NATO, lakini NATO kama NATO isiingie kumvamia Urusi, ila ikaingia Ukraine kumsaidia Zelensky ili kuepusha vita vya tatu vya dunia ama kuepusha majanga zaidi. Huenda wakamuinvite na wakatwist vifungu vyao kwamba let us invite Ukraine, let us invite Volodymyr Zelensky katika jumuiya ya umoja wa kujihami ya NATO, lakini isilazimike NATO kutumia article number 5 kuivamia Urusi if not necessary, ila tumsaidie NATO tumsaidie Zelensky kwa njia nyingine. Watu wananielewa hapo?
Nakupata vizuri sana.
Kwa tunategemea aidha wamwalike au wasimwalike, lakini tunategemea kwamba huenda mbinu nyingine zaidi ikatumika. Sasa kama Zelensky amezidiwa kwa kiwango hicho, maana amezidiwa yule mwana, anapumulia magesi, sio mashine tena. Mashine imeshachomoa puani, sasa anapumulia gesi. Umeona? Sasa kama anapumulia gesi, maana amezidiwa. Na kama amezidiwa, what for? What are the ways forward? What are the ways forward? So ukiangalia amezidiwa, hakuna namna Zelensky anaweza akavunja ukuta wa Urusi, hakuna namna. Hilo jambo haliwezekani. Hakuna namna Zelensky anaweza akatoboa ukuta wa Urusi, labda atoboe maboksi. Hilo jambo haliwezekani. Sasa njia pekee ya kumzuia Zelensky inabidi NATO kama NATO wapeleke vikosi pale wakamsaidie. Nje hapo Mwakilembe watakuwa wanatwanga maji kwenye kinu. Mimi nikushukuru ndugu yangu Mwakilembe,
Na mimi ninakushukuru sana bwana.
asante sana.
Asante pia.
Haya haya.
Haya.
Haya.